Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, bifu kati ya NANDY pamoja na RUBY inaendelea kusokota kila inapoitwa leo.
With me has billion.
Unaambiwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi hapashikiki.
Has billion.
RUBY ameendelea kumchokonoa NANDY wakati NANDY akiwa yupo kwenye kipindi kigumu zaidi, kipindi cha majonzi ya kumpoteza yule ambaye alikuwa ni future husband. Kwa kutumia mitandao mikubwa zaidi ya kijamii ambayo tumekuwa tukiitumia kila inapoitwa leo. Leo Instagram pamefuka moshi wa maneno kati ya NANDY pamoja na RUBY, wakati RUBY akiwa ndo mmoja wa watu ambaye amekuwa mstari wa mbele zaidi kutoa maneno ambayo inasemekana eti yamepelekea NANDY kujawa na hasira mpaka kufikia hatua ya kuweza kujibu kile ambacho RUBY alikuwa amekiongea.
With me has billion.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HBTV, mimi na kazi moja tu kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza. So unachotakiwa kufanya, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde utakapokuwa umesubscribe. This is how we do. Naomba tuende moja kwa moja kwa upande wa hii story like this way.
With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story kamili inaanza kipindi ambapo RUBY alikuwa amealikwa kama mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye kipindi ambacho huwa kinaandaliwa na Wasafi FM. Wasafi FM ikiwa ni redio mpya kabisa nchini Tanzania ambayo iko chini ya Wasafi Media, na huku Diamond Platnumz akiwa ndo mmiliki wa hiyo redio pamoja na watu wengine kwa mjibu wa kile ambacho yeye mwenyewe aliwahi kukiweka wazi.
With me has billion. Has billion.
Na kama ufahamu ni kwamba Nasibu Abduli ali maarufu kama Diamond Platnumz ameweza kushare hisa kwenye mmiliki wake wa vyombo hivyo vya habari, nazungumzia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Yani kwa kifupi ni kwamba inamilikiwa na mtu mwingine pia ambaye siyo yeye, yani inamilikiwa na mtu zaidi ya mmoja akiwemo Diamond Platnumz ali maarufu kwa jina hilo kama ambavyo mimi na wewe tumekuwa tukimfahamu. Sasa siku ya juzi unaambiwa kwamba RUBY alialikwa pale Wasafi FM ili akaweze kufanya exclusive interview, na kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilijitokeza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilionekana kwamba ni vya muhimu na viliulizwa kwa mara nyingi zaidi ilikuwa ni juu ya namna ambavyo yeye anamchukulia NANDY kwenye ulimwengu na game ya mziki. E bwana, RUBY aliongea vitu vingi sana. By the way, aliongea vile ambavyo yeye binafsi alikuwa anaona like anafahamu kwa upande wake yeye yuko sahihi, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviongea vikamfanya NANDY aweze kuwaka zaidi. Sasa leo mtandaoni, kwenye mtandao mkubwa zaidi na mama ambao unashika kasi sasa hivi, naizungumzia Instagram, unaambiwa kimewaka kwa mara nyingine tena. Kuna peji nyingi sana ambazo kwa bahati nzuri zimeweza kukoti maneno ambayo NANDY ameyaongea, na wengi wakasema kwamba NANDY amekasirishwa sana na baadhi ya statement ambazo alizitoa RUBY mara baada ya kuzisikia. Iko hivi: itakuwa RUBY ana matatizo na mimi. Nimesikiliza baadhi ya interview zake zinaonyesha kabisa ana matatizo, lakini mimi sitopenda kuongea kwenye vyombo vya habari. Kama yeye ningemuomba nikutane naye face to face, then nimuulize ana matatizo gani na mimi. NANDY ameongea hivyo. Itakuwa RUBY ana matatizo na mimi, kwani nimesikiliza baadhi ya interview zake zinaonyesha kabisa ana matatizo na mimi. Mimi sitopenda kuongea kwenye vyombo vya habari kama yeye, ningeomba nikutane naye face to face nimuulize ana matatizo gani na mimi. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo nimebidi tu nikusogezee live kutoka kwenye moja kati ya akaunti kubwa zaidi za Instagram ili kuonesha namna gani ambavyo RUBY amekuwa akimchokonoa zaidi NANDY. Na kwa mjibu wa kile ambacho pia NANDY analalamika ni kwamba inasemekana hii haijajitokeza kwa mara ya kwanza zaidi, imejitokeza zaidi ya mara moja, na hapo ni sehemu tu ndogo ambayo ameamua kuiweka hewani. Mimi naitwa Gabiri Has_Billion, lakini ningetamani kukwambia uhalisia wa namna ambavyo game inaendelea. E bwana, unaambiwa palipo na mafahali wawili lazima Zikanyagwe, yani lazima ugomvi tu utajitokeza, especially pale ambapo nyie ndo mnakuwa mnachukuliwa kama wa maana zaidi mahali hapo mlipo. Kama unakumbuka vizuri kabisa kipindi kilichopita, ugomvi kati ya Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz na Sarehe Kiba alimaarufu kama Alikiba, mambo yalikuwa ni mazito kuliko maelezo. Unaambiwa mitandao ilikuwa haikai, yani kila mmoja alikuwa anaongea kila ambacho anajisikia na ugomvi ulikuwa ni mzito. Mpaka sasa hivi still bado hawa watu kila mmoja amekuwa akiongelewa kwa namna moja ama nyingine, hivyo ambavyo hali halisi imekuwa ikiendelea. Lakini pia kwa hapa nchini Tanzania watu wawili wamekuwa wakilinganishwa zaidi, especially Ruby pamoja na NANDY wamekuwa wakiwekwa kwenye level ambazo zinaendana, jambo ambalo limekuwa likipelekea zaidi kashikashi kila inapoitwa leo, mpaka kufikia hatua za hawa wawili wote kuweza kuwa wanazungumziana tena mbaya zaidi, wengine ama sometimes huwaga wanazungumziana vibaya zaidi. Hilo limeweza kumkera NANDY na kumfanya aweze kuongea kila ambacho amekiongea, na bila HAS_BILLION nilivyoipata ikabidi nikusogezee pia kama ilivyo, ili uweze kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea. Hebu niambie kwa upande wako, hivi kati ya Ruby pamoja ni hebu na wewe niambie kwa upande wako, hivi kati ya Ruby pamoja na NANDY nani ambaye ni mkali wa masauti hapa nchini Tanzania? Yaani ni nani ambaye ni mwimbaji ambaye unaweza kumpa nafasi kubwa zaidi ya kuwa the best singer in TZ kwa upande wako kati ya hawa wawili, NANDY pamoja na Ruby? Nakumbuka kwa mara ya mwisho tulivyoweza kuweka hii competition kati ya Alikiba pamoja na Diamond, hatukupata jibu ambalo lilikuwa lina muafaka, kwani kila moja alikuwa na mtaja wa kwake na anatoa sababu za kumpenda. Alikiba alikuwa anapendwa zaidi kutokana na voko ambayo amejaliwa kuwa nayo, lakini wengine walikuwa wanasema kwamba anampenda zaidi kutokana na kutokuwa na malingo kwenye mfumo wa maisha yake. Diamond Platnumz alikuwa anachukuliwa kama the best pia kutokana na uimbaji wake, lakini na utaalamu ambao amejaliwa kuweza kuconvince watu wampende kwa kila ambacho anakuwa amekifanya. Na kama itoshi pia walimpenda zaidi watu kutokana na kuwa na roho nzuri ambayo imemfanya aweze kuinua watu wengine wengi zaidi na kutoa ajira mitaani, kitu ambacho kilimfanya pia apendwe na baadhi ya watu. Kwa upande wako, hebu niambie kati ya NANDY na Ruby ni nani ambaye unaweza kumpa nafasi ya kwanza kabisa kama moja kati ya watu ambao wewe wanakugusa zaidi, lakini usahau kutupa pia sababu ambazo zinakufanya mpende zaidi, ili bila HAS_BILLION wakati una count tujue ni nani ambaye at least amefikia zile level za kuwa the best kwa mwenzake. HB has billion, that's my name as I told you before. Make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na make sure umebonyeza alama kikengele. Mi kwani kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, iwe ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, mahali popote pale ambapo tutakuwa tumeipata update, basi tutakuwa unaisikia straight kutokea hapa ndani ya HB TV. Naomba niwatakie mfungo mwema ndugu zangu Waislamu, lakini pia naomba niwatakie pia wakati mwema ndugu zangu wa Kristo mahali popote pale ulipo. Na wewe pia kwa dini yako, ama kama usali kabisa na huna dini yoyote, basi naomba nikutakie airtime njema, ikiwa ni majira fulani hivi ya jioni kwa huku kwetu Afrika Mashariki. Naomba kila mmoja awe na wakati mwema zaidi. HAS_BILLION, H-A-S then B-I-L-L-I-O-N, HAS_BILLION, that's my name and the mouth. Huu ni mwaka wangu.
Hey, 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 mambo vipi, mambo vipi? Najua watu wengi sana walikuwa wanataka kujua list tunaanza leo.
With me has billion.
Kusema list yetu na mtu wetu wa kwanza ni Sumbawanga, you ready?
Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.